Wakituzoea wanatujua.
Wanatujuanga. To be honest, the thing is ukituona for the first time ama for the first three times, that's when you can confuse.
Wanatujua.
Lakini nayo ukituzoea, ni rahisi sana kujua difference.
Utajua, utakuja ku
Unajua huyu ni Kevin na mimi ni Kevin.
Kuna scenario isha happen akakuwa mmoja akakuwa confused. Ai.
Kuna wenye unapata like anadhani huyu si Kevin ama ni ama unapata wakati mwingine mtu anaweza kuja na ni approach akidhani mimi ni Kevin.
Siena.
Sasa mimi simjui. Sasa inabidi nijifanye Kevin.
Oh.
Ndio ikae madharau.
Isikae madharau.
Oh.
Niseme hata kama simjui naelewa tu anajuana na Kevin na ndio maana sasa. So ina happen mara nyingi sana. So for now tumezoea.
Mlianza podcast pale. Ni nini huwa mnafanya sana kwa podcast?
So
Ama nini iliwasukumia kufanya pale?
Sitafanya vitu ka sana.
So vitu mingi. The main reason yenye kwanza tulikuwa nafanya podcast ilikuwanga like to spread about cultural vibes na about pia a company tuna work nayo yenye inaitwa Kui Technologies.
Podcast ilikuwa.
Oh.
Ndio maana tulikuwa tunafanya podcast now and they came with the idea of safety na walikuwa empowered pia na Maxi Taxi, ndio maana tukaingia pale na podcast ilikuwa success.
Podcast kashika, all over, all over the
Na bado pia YouTube.
Manze, niliona all of a sudden mmenipita chwa nikasema aya.
Oh, pia YouTube yetu pia imeshika, tunashukuru Mungu.
Vijana.
TikTok imeshika.
Asanteni sana everyone wa subscribe.
Asanteni kwa wenye wamefollow.
Kila mtu amefollow kwa all our pages.
Asante, tunawapenda sana. Kasa hii YouTube tuko ngapi?
Tunawapenda nyinyi wote. 172K
Wow.
172K subscribers.
subscribers.
TikTok pia
Niliwajua from zero.
Huyo alitujua from zero.
Actually,
Alitujua from zero. Huyu
Manze.
tukijuana
Tusipoteana sana hivyo tena.
Bana, hatuwezi.
Siku mingi bana.
Aya, labda tukimalizia pale, unajua dancing, kila mtu siku hizi ana dance, anaingia TikTok, ukifanya hivi wanasema huyo ni dancer.
Ni dance,
What make a difference? Unacheki?
The thing is, I kwanza shout out kwa kila creator najua hakuna kitu ngumu kama kubaki relevant kwa hii industry.
Manze.
Good
Kuweka videos zenye zina trend kila wakati, kila wiki, inabidi ufikirie out the box, kwa sababu kani dance, the same challenge inafanywa na watu 1000, 2000, saa zingine hata 100 people, but that one thing, yeah, the video from quality factor kwa sababu video kama hii video ni hit ama ni miss.
Si rahisi. Vitu nyingi sana. Ama ni miss. Si ujua before that post. Unajua itaenda.
So ndio maana ni learning, kwa sababu content is learning every day, every day.
Every day. Na kuna vitu zina evolve mpya.
Ni ukweli.
Tukimalizia pale, kwa fans wenyu mngependa kuambiaje? Tuanze hapa kwanza.
Asanteni sana.
Kwa fans wetu tunawapenda sana. Ndio mtu achukue time yake aseme huyu napenda content yake, acha ni follow, acha ni like, acha ni share, acha ni watch.
I watch.
Inatusaidia sana.
Na pia wenye wanatusimamisha kwa barabara pia, asanteni, mnatufanya tunasikia vizuri na mnatusaidia pia tupush zaidi.
So asanteni, mnatujengea siku, mnasema
So, yeah.
So guys, nimekuwa na Kevin
Kevin and Kevin.
Kevin.